Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Amma ba'du, ndugu zangu kina baba kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kufika kwa mara nyingine mahala hapa kwa lengo la kufanya dua. Siku ya Jumamosi kwa kawaida kila wiki huwa tunafanya duau liibtali sihri, dua kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunayo miguso ya kichawi basi Mwenyezi Mungu aiondoshe. Dua hii huwa inafanyika kila siku ya Jumamosi kwa wiki, na huwa ni lazima tupate chochote kinachohusiana na dawa. Kwa hiyo lengo la kukusanyika siku ya leo mahala hapa ni kufanya dua hiyo. Lakini kabla sijaingia katika maudhui ya leo, niseme tu kwamba haya maisha katika dunia hii yanafananishwa na kama uwanja wa vita, mapambano na changamoto zisizoepukika. Kwa hiyo maisha ni vita, maisha ni mapambano, maisha yana changamoto zisizoepukika. Maadhari tu umekuweko duniani, lazima utakutana na changamoto nyingi mbalimbali tofauti tofauti. Maisha hayahitaji kulala usingizi wa kughafilika, wala maisha hayahitaji lele mama. Ukifanya lele mama katika maisha utaumia. Maisha ni kama msafiri anayesafiri safari ndefu kwa kutumia kipando maalum. Nadhani wengi wenu mmesafiri, mnajua safari namna zinavyokuwa. Kwa hiyo maisha haya yanafananishwa na msafiri anayesafiri safari ndefu kwa kutumia kipando maalum, ambapo katika safari yake huenda akakumbana na mambo mengi, huenda akakumbana na changamoto nyingi. Ziko changamoto za bahati mbaya, lakini ziko changamoto za makusudi zinazosababishwa na walimwengu. Wengi changamoto tunazokutana nazo tunasababishiwa, sababu sio za kawaida. Lakini mnatakiwa mtambue kuwa katika safari ya maisha kuna milima na mabonde ambapo unatakiwa kukaza muundi kweli kweli. Yaani unatakiwa usimike muundi wako na kupambana ili uweze kufikia malengo yako. Ukiregea regea Utakwama. Kuna usemi usemao la takun layyina fatulaf, usiwe mlaini sana utakunjwa kunjwa. Wala takun yabisan fatuksar, na wala usiwe mkavu utavunjwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe flexible. Kwa hiyo lazima utambue katika safari ya maisha kuna milima na mabonde ambapo unatakiwa kusimika muundi kikweli kweli ili uweze kufikia malengo yako. Katika maisha siku zote unatakiwa kwenda resi ili uweze kufika huko unakokwenda, lakini lazima utambue kuwa unapokwenda lesi kwa ajili ya kufanikisha mambo yako, usije ukadhani utaachwa hivi hivi. Wapo watu watakuendea mbio, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wakiwa na lengo la kukufelisha na kukukatisha tamaa. Sasa usikubali kufeli na wala usikubali kukata tamaa. Hivi ninavyozungumza, wapo watu wengi wamefelishwa katika afya, kuna wengine wamefelishwa katika mali, kuna wengine wamefelishwa katika biashara, wengine wamefelishwa katika kazi, wengine wamefelishwa katika ndoa, na hivi sasa wamekaa kwa sababu wamefikia hadi ya kukata tamaa na kusema lolote na litokee, sina haja ya kujihangaikia. Ukifanya hivyo adui yako anafurahi. Kwa hiyo usikubali kufelishwa wala usikubali kukatishwa tamaa. Lakini tambua kwamba wakati wewe unapofurahia matunda uliyoyapata katika maisha yako, unapofurahia mafanikio, basi jua wapo watu wanaochukizwa na furaha yako. Kwa hiyo watafanya juu chini kwa ajili ya kuigeuza furaha yako kuwa huzuni. Kila mmoja sasa hivi nikimtazama, unamwona amekaa katika hali ya huzuni. Hakuzaliwa akiwa hivyo, na wala Mwenyezi Mungu hakumuumba awe hivyo, isipokuwa imegeuzwa furaha yake kuwa huzuni. Sasa hali kama hii lazima tuikatae. Na tunaikataa vipi? Tunaikataa kwa kufika katika maeneo kama haya. Sasa ukiwa wewe umeghafilika na ubaya wa walimwengu, basi tambua kuwa walimwengu hawajaghafilika na wewe. Maana kuna mtu mwingine anajisahau, anadhani na watu wengine wamemsahau. Usije ukajidanganya. Watu wabaya wako tayari kila siku kukufikiria wewe masaa 24 nini wafanye juu yako kwa ajili ya kukwamisha ndoto zako za kimaisha. Kuna mtu mwingine anadhani kasahaulika. Hujasahaulika na wabaya. Basi tambua kuwa mtu mbaya ni kama vile mwindaji anayekwenda porini kwa ajili ya kuwinda mnyama. Tena anakwenda huko porini akiwa na nguvu za kutosha na akiwa na maarifa ya kutosha ya kulenga shabaha, lakini pia akiwa amejiandaa. Ndivyo anavyofananishwa mtu mbaya. Na wewe uliyejaaliwa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni neema ya afya au neema ya mali, ndoa, kazi, biashara na mambo yanayofungamana na maisha, wewe unafananishwa na kama mnyama anayewindwa porini. Sasa hapo ulipo, kama unayo neema ya afya, Mungu kakujalia afya, jihesabu ni kama vile mnyama anayewindwa porini. Kama una neema ya kipato, unatakiwa ujihesabu ni kama vile mnyama anayewindwa porini. Una neema ya biashara, neema ya ndoa, neema ya watoto, neema ya kazi, umejenga, basi jihesabu wewe ni kama vile mnyama anayewindwa porini na tayari amekwishawekwa kwenye tageti. Kuwekwa kwenye tageti ina maana kisha kulenga na kaishaiweka sawasawa ile shabaha yake. Usipokwenda kulia au kushoto, Risasi ikiachiliwa au mshale ukiachiliwa lazima ukupate, na ukishakupata huenda ikawa ndiyo sababu ya kupoteza maisha yako. Hivi ndivyo ilivyo tunapofanyiwa uadui katika afya, tunapofanyiwa uadui katika milango yetu ya mali, tunapofanyiwa uadui katika milango yetu ya biashara, milango ya ndoa, kazi na kadhalika. Yaani tayari tumekushawekwa kwenye target na wabaya wetu. Tusipoyumba kulia au kushoto, ikiachiliwa risasi lazima itupate. Sasa unayumba vipi kulia au kushoto? Ni pale unapohudhuria katika viwanja vya dua kama hivi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mwanadamu. Yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga wala haikosei. Na pia tunaambiwa adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa, kuyaondosha maafa, kuondosha uadui ambao umekusibu, iwe ni kwenye afya, mali, biashara, ndoa, kazi na kadhalika. Dua ina uwezo wa kuliondosha hilo balaa. Lakini Mtume anasema wa mimma lam yanzil, pia ina uwezo wa kuliondosha hata lile balaa ambalo halijashuka. Ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Kwa hiyo mnapokuja katika viwanja vya dua kama hivi, hamjakosea, mnafanya jambo la maana. Nasema tu mambo huwa yako kwenye ghaibu, kwenye siri. Kama tungekuwa tunaonyeshwa mabalaa ambayo yalipangwa kutufika, lakini kwa sababu ya msaada wa dua mabalaa hayo yameondoshwa, wallahi mngekaa katika hali ya uoga, hali ya hofu. Usije ukadhani kwamba watu wabaya wameghafilika, eti unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, hawana haja na wewe. Maanake kumekuwa kuna kauli, hawa walimwengu nimewakosea nini mimi? Hasidi hana sababu bwana. Mchawi anapotaka kukuroga wewe haangalii umemkosea nini. Yeye anachokitazama ni kukamilisha malengo yake ya kichawi. Nimewakosea walimwengu nini? Hujakosea, wao wana malengo yao. Na ndio maana tunaamua pia kuleta dua kubwa kubwa. Hii dua iliyomalizika juzi, mimi nimeanza kupokea salamu. Wapo wanaonitumia message, kuna wengine wananipigia na kuna wengine wanakuja hasa live kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Anasema, Sheikh bana, mimi nilikuwa na matatizo yamenifika hapa, lakini kwa sababu ya dua hii ya Jibril matatizo yameniondokea. Sheikh, Mwenyezi Mungu akuweke, akupe umri mrefu ili uendelee kutusaidia. Watu wanaombea dua. Ndivyo ilivyo dua hizi kubwa, haziwaachi watu hivi hivi. Kwa nini ziwaache watu hivi hivi? Hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Ma kana Allahu liyaftaha baba dua wa yaghliqa anhu baba al-ijaba, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kufungua mlango wa maombi kisha aufunge mlango wa majibu. Yaani aseme niombeni halafu kisha asikujibuni. Hii si katika sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tunaamua angalau kwa kila mwezi tuwe tunafanya dua kubwa. Na matibabu jamani, ni kama vile msafiri anayesafiri pengine kutoka Mwanza anakwenda Dar es Salaam. Lile basi limepandwa na watu tofauti tofauti. Basi likifika Shinyanga wako watakaoshuka kwa sababu tiketi zao zilikuwa zinakomea hapo. Litaendelea hilo basi, likifika Singida wapo wengine watashuka Singida, wengine watakwenda paka Dodoma, wengine watakwenda Morogoro, wengine wanakwenda paka mwisho wa safari. Ndivyo ilivyo kwenye matibabu. Wapo ambao wamefanikiwa kwa dua ya jamvi la Nabiiullah Suleiman, wapo wamefanikiwa, na wapo ambao wengine safari iliendelea wakafanikiwa kwenye dua ya Ahli al-Badri, lakini kuna wengine safari iliendelea wamefanikiwa kwenye dua ya mafundo 12. Lakini hata hivyo kuna wengine safari ikaendelea wamefanikiwa katika dua Jibril, kama ambavyo tunaendelea na safari Wengi wanakwenda kufanikiwa katika hii dua Al-Qaharia wal-Qayyumia. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Dua hii ndugu zangu tunataraji kuifanya mapema tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi, dua inaendelea mpaka saa 7 mchana. Na hii itakuwa ni sawa na Shaabani 29. Zitakuwa zimebaki siku mbili hivi kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024 au tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne, kulingana na muandamo wa mwezi. Na ndio maana dua hii tukaipa anwani ni dua kwa ajili ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo dua zetu huwa zina sababu. Sababu ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu hii isiwafanye wasiokuwa Waislamu kuona kwamba hawahusiki na dua hii. Wanahusika. Dua ni sehemu ya matibabu, kama ambavyo ilivyo dawa ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya matibabu. Kwa hiyo lazima tujiandae na dua kubwa hii. Lakini pia watu wanaruhusiwa kushiriki wakiwa ndani ya jiji la Mwanza na hata wale walioko nje ya jiji la Mwanza, na si nje tu ya jiji la Mwanza, mpaka hata walioko nje ya Tanzania. Kama ilivyo hivi sasa tuko live kupitia Abu Jadawi Online TV, lakini vile vile tuko live kupitia TikTok. Na watu huwa wanatuambia sisi wa mbali, shekhe, tunafanya nini? Unaweza ukawasiliana tu na sisi, tutakupa maelekezo namna ya kushiriki katika dua hii. Kwa nini dua hii imeitwa Al-Qayyumia? Hilo lazima mlielewe. Sababu ya dua kuitwa Al-Qaharia Al-Qayyumia. Kwanza, mushtaqatu min ismi Llahi azza wa jalla Al-Qahharu. Dua hii imetoholewa, imenyambuliwa kutoka kwenye jina la Mwenyezi Mungu Al-Qahharu. Al-Qahharu ismu min asma'illah, ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Na Mwenyezi Mungu anatuambia walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Lakini vile vile imeitwa Al-Qayyumia liannaha mushtaqatu min ismaillahi azza wa jalla Al-Hayyu Al-Qayyum, kwa sababu imezalishwa kutokana na majina mawili ya Mwenyezi Mungu. Jina la kwanza Al-Hayyu, jina la pili Al-Qayyum. Allah ndiye aliye hai, Allah ndiye msimamizi. Na haya majina mawili haya Al-Hayyu Al-Qayyum ndiyo yaliyokufanya wewe uwepo katika dunia hii, kwa sababu Mungu yuko hai siku zote na yeye ndiye anayegawa uhai. Sasa kwa sifa hii ndio ikawa ni sababu ya wewe kuwepo katika dunia hii. Lakini mambo yote haya unayoyafanya, yako yanayokuendea na mengine hayakuendei sawa, ni kwa sifa Al-Qayyum. Mungu ndio msimamizi, yeye ndio Qayyumu samawati wal ardi wa man fihinna, ni msimamizi wa mambo yote ya mbinguni na mambo ya ardhini na vyote vilivyomo kwenye mbingu na ardhi, yeye ndio msimamizi. Kwa hiyo tunakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina matatu. Al-Qahharu, jina hili ikapelekea dua kuitwa Al-Qaharia. Al-Qayyumu ikapelekea kuitwa dua hii Al-Qayyumia. Na kama nilivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanya wewe kuwepo katika dunia hii kupitia Al-Hayyu Al-Qayyum, na mambo yote yanakwenda na unaenda nayo kupitia Al-Hayyu Al-Qayyum. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi vyote alivyoviumba kwenye dunia hii ameviumba kwa ajili yako wewe mwanadamu. Inni ja'ilu fil ardi khalifa, Mungu anasema hakika mimi ni mwenye kumweka katika ardhi mtawala. Yani wewe unatakiwa uvitawalie, Hivi vyote vilivyoko katika dunia hii, kwa sababu vimeumbwa kwa ajili yako wewe. Sasa ikiwa vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yako wewe, kwa nini mambo yanakwenda kombo? Kwa nini mambo yako yanakuendea kombo? Kuna vitu vinavyokusababisha. Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani. Kuna vipingamizi vinatokana na hasadi, kuna vipingamizi vinatokana na vijicho, ndio vinasababisha mambo yako kwenda kombo. Wa min kainati llahi, na miongoni mwa vilivyoumbwa na Allah kwa ajili yako wewe, al-amwalu, ni mali. Mali wana ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Kuna mtu mwingine anadhani kiumbe ni binadamu, mnyama, majini. Mali ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala liajlik, Mwenyezi Mungu ameumba mali kwa ajili yako wewe. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mali kwa ajili yako wewe, lima tafqidul amwala, kwa nini unakosa pesa? Wakati mwingine hukosi kwa njia ya kawaida, isipokuwa unakoseshwa. Kitakachokusaidia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhudhuria katika hii dua al-Qahariya al-Qayyumiyya, ili ule uajili wa kuumbwa mali kwa ajili yako wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie uwepo wake. Wa min kainati llahi azza wa jalla, na miongoni mwa vitu vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atijara, ni biashara. Biashara ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, na Mwenyezi Mungu ameumba biashara kwa ajili yako wewe, ufanye biashara kisha ufanikiwe. Sasa ikiwa ni hivyo, kwa nini unakosa biashara? Kwa nini unakuwa ni mtu wa kufeli katika biashara? Wakati mwingine jamani, mnafelishwa na kukatishwa tamaa. Sasa wale waliokufelisheni na kukukatisheni tamaa, kiboko yao ni dua ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024, Duaul Qahariya wal Qayyumiyya, kumwomba Allah ajalie uhai na ajalie usimamizi katika biashara zetu, na wallahi anakwenda kutusimamia, tusemeni inshallah. Wa min kainati llahi azza wa jalla, na miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, azauju au zauja, ni kukuumbieni waume au wanawake. Waume wameumbwa kwa ajili yako wewe, wanawake wameumbwa kwa ajili yako wewe. Sasa kwa nini unakuwa ni mtu wa kukataliwa? Kama ni binti wachumbiwa na mahari wakati mwingine inatolewa, lakini mchumba anaamua kusamehe mpaka mahari. Au mtu yuko kwenye ndoa, ndoa yake inakuwa ni baitur rahili wan nizai wal firaq, kila siku kugombana, kuzozana na kutimuana. Kwa nini? Allah hakuweka ndoa ili iwe hivyo. Ameweka ndoa watu wastarehe, wapate pumziko. Sasa kwa nini mnakosa ndoa au mnakosa amani katika ndoa, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba ndoa kwa ajili yenu nyinyi? Wakati mwingine munakoseshwa hiyo amani, munakoseshwa ndoa. Mwenyezi Mungu anasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, binadamu walikuwa wakijifundisha uchawi unaomtenganisha mtu na mke wake. Hii ni Qur'ani inasema hivyo, inakiri kabisa kwamba kuna kitu kinachoitwa sihru tafriqi, uchawi unaoleta farka. Yawezekana ikawa ni farka baina yako wewe na mchumba wako, au yawezekana ikawa ni farka baina yako wewe na mume, au baina ya mzazi na mtoto wake. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Kwa kuna wakati mwingine mnakoseshwa kwa njia zisizokuwa za kawaida. Sasa kwa ajili ya kuliondoa hilo, tumeandaa dua hii Al-Qahariya Al-Qayyumiyya. Jitahidi usikose. Dua hii ni kubwa sana, tena itaendeshwa kwa utaalamu na kwa maarifa ya hali ya juu. Wa min kainati llah, lakini miongoni mwa viumbe vya Allah Al-amalu, Mwenyezi Mungu ameumba kazi. Kazi bwana ni khalqu min khalqillah, ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Mwenyezi Mungu ameweka kazi kwa ajili yako wewe, watu watumike. Lakini kwa nini inafikia hadi mtu kasoma, mashallah, ana degree moja au ana PhD au ana masters na kishafanya field, ana experience ya kufanya kazi na pengine ile sifa imewekwa kwenye vyeti vyake, lakini kila anapofanya application ya kuomba kazi anakuwa ni mtu wa kufeli. Huyo anafelishwa. Kwa hiyo lazima pia huyu ashiriki katika dua Al-Qaharia wal-Qayyumia. Mimi naamini sisi sote kwa matatizo tuliyonayo Allah atayaondosha tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Unachotakiwa kujiandaa nacho ni kupata karatasi tatu, na hizi karatasi bwana zinatolewa bure, kama ambavyo dua itasomwa bure. Karatasi zinatolewa bure, lakini dua pia itasomwa bure, isipokuwa kwa walioko nje ya nchi, wao watapewa utaratibu namna ya kushiriki katika dua hii. Ndio faida ya kuwekwa kituo cha dua kwenye mji wetu. Wa nje hawatoipata bure dua hii, bali kutakuwa kuna utaratibu maalumu watakaopangiwa. Kwa maandalizi ya dua hii ni kupata karatasi tatu. Karatasi mbili zitakuwa zimeandikwa aya ya 18 iliyoko katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu aliposema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Allah anazungumzia tukio la wale ashabul kahfi, watu wa pangoni walipomkimbia mtawala dhalimu wakaenda kujificha kwenye pango. Allah akawafisha akawalaza miaka mingi. Sasa walipokuwa wamelala humo ili wasioze, maana ukilalia ubavu mmoja lazima utaoza. Allah akawa anawageuza kulia, anawageuza kushoto. Ndio anasema watahsabuhum aiqadha, ulikuwa ukiwatazama hao mabwana utadhani wako macho, wa hum ruqudun, kumbe wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, na tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa kuna siri nyingi imejificha kwenye aya hii. Tunakwenda kuwageuza maadui zetu, kuwapindua na kuwaswarifisha namna tutakavyo, tuseme inshallah. Inshallah. Kwa hiyo aya hii itakuwa imeandikwa kwenye karatasi mbili, na aya hii inazo mimu tatu, ina mimu tatu. Mimu kwenye lile neno watahsabuhum, mwisho kuna mimu, lakini mimu iko kwenye neno wanukallibuhum, mwisho kuna mimu, na kwenye neno dhata shimali, ashimali kuna mimu. Hizi mimu zitaandikwa na zitapewa tumbo kubwa sana. Kwa nini zinapewa tumbo kubwa? Ili upate nafasi ya kuandika matatizo yako katikati ya hizo mimu. Utaandika kama ni maradhi yanakusumbua, utaandika humo. Kama ni ugumu wa kupata mali, utaandika humo. Kama ni ugumu katika biashara, utaandika. Kama ni ugumu katika kazi, katika ndoa, utaandika yale mambo yanayokutaabisha kwenye zile mimu zote tatu. Ndio maana anasema maandalizi yafanyike mapema. Lakini vile vile karatasi ya tatu itaandikwa aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin. Allah aliposema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mwenyezi Mungu anasema tukajaalia mbele yao hao maadui kiziwizi na nyuma yao tukaweka kiziwizi, tukawagubika, yani wakafunikwa wakawa hawaoni. Pia aya hii inazo mimu tatu. Mimu inayopatikana kwenye neno mimbaini aidihim, lile neno aidihim mwisho lina mimu, na neno wa min khalfihim mwisho kuna mimu, na neno faaghshainahum mwisho kuna mimu.
Sasa hizi mimu zimepewa tumbo kubwa. Katikati ya zile mimu pia unaandika matatizo yako yanayokutaabisha. Lakini pia aya hii inamalizikia fahum la yubsirun. Sasa kwenye lile neno la yubsirun, wakawa hawaoni, tukawafunika wakawa hawaoni. Unaandika, ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba unifunike kwa ulinzi unaotokana na wewe, nifunike mimi kutokana na wachawi, mashaitani, watu wenye husda, wenye vijicho, wasipate kuniona. Unaandika kwenye lile neno la yubsirun, kwa sababu ile swali na yenyewe itapewa tumbo kubwa. Kinachofanyika siku ya dua, unakuja na hizo karatasi zako tatu. Karatasi moja utaiweka kichwani. Na kwa nini tunasema uiweke kichwani? Kwa sababu binadamu wa kichawi, yani mchawi wa kibinadamu, anapomtuma shaitani wa kijini kuingiza uchawi kwenye mwili wako, yule shaitani wa kijini sehemu ya kwanza anayokwenda kuingia ni kwenye nini? Anaelekea kichwani. Na haya yameelezwa na Sheikh Ahmad Abdisalami Bali katika kitabu alichokiita Wiqayatul Insan min aljinni washaitan. Ameeleza huyu shekhe kwa utafiti aliofanya, akasema indama yadkhulu aljinniyu fi badani linsiyi, jini anapomvaa mwanadamu, yatawajjahu mubasharatan ila almukhi, moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Na ubongo unakaa sehemu gani? Kichwani. Wa min tariqi almukhi au wa an tariqi almukhi, au anaweza kukaa kwenye zile njia ambazo zinasafirisha information kupeleka kwenye ubongo, anaweza kukaa kwenye hizo njia. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yastati'u an yu'athira ala ayi udhwin min a'dha'i al-insani min markazihi fil mukhi. Hiyo shetani ana uwezo wa kusababisha madhara kwenye kiungo chochote miongoni mwa viungo vya mwanadamu, lakini madhara yale anayasababisha kwenye ubongo. Unaweza ukaumwa tumbo, madhara yako kwenye ubongo. Unaweza ukaumwa mgongo, madhara kwenye ubongo. Unaweza ukaumwa kiuno, madhara kwenye ubongo. Unaweza ukawa na tatizo la miguu, madhara kwenye ubongo. Kwa hiyo ana uwezo an yuathira ala ayi udhwin min a'dha'i al-insani min markazihi fil mukhi, ana uwezo wa kusababisha madhara katika kiungo chochote miongoni mwa viungo vya mwanadamu, na madhara hayo yanaanzia kwenye kituo kilichoko kwenye ubongo, kwenye kituo chake. Na ndio maana karatasi moja inawekwa wapi? Inawekwa kichwani kwa ajili ya kupambana na uchawi, kupambana na miguso ya kishaitani. Lakini karatasi ya pili itawekwa tumboni. Kwa nini tunaiweka tumboni? Mtume kisha sema jama, kasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa nini? Mama wa maradhi. Yaani maradhi mengi anayougua mwanadamu, ukitazama chanzo chake ni wapi? Ni tumboni. Kwa hiyo mchawi analijua hilo, na ndio maana kuna kitu kinachoitwa sihirul maakuli au mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Na hata shaitani pia ana uwezo tu wa kusababisha madhara kwenye tumbo, ikawa ni sababu ya kupata madhara mengine. Kwa hiyo itawekwa tumboni hii, na hatukusudii maradhi peke yake, hata nuksi huwa zinaweza kusababishwa pia kwenye viungo hivyo. Ugumu wa mambo, kuharibikiwa kwa mambo, mafundo yanaweza kusababisha. Kwa hiyo karatasi ya pili itawekwa tumboni, lakini karatasi ya tatu itafungwa kwenye mkono wa kulia. Hatuifungi kushoto. Kwa nini tunafunga kulia? Tabghidhi lishaitani la'natullahi alayhi, kwa ajili ya kumkasirisha, kumchukiza shaitani, kwa sababu shaitani hapendi kulia. Shaitani yeye anapenda kushoto tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taakul bishimali inna shaitana yaakulu bishimali, usile kwa mkono wa kushoto, hakika shaitani anakula kwa mkono gani? Kwa mkono wa kushoto.
Kwa hiyo sisi tunafunga kulia kumchukiza sheitani. Hizo ni karatasi tatu, lazima uzipate jamaa. Na hizi karatasi zinatolewa bure, hakuna uzito wowote. Tutaanza kuzitoa Ijumaa ijayo, Jumamosi ijayo na Jumapili, ukiacha hii ya kesho kutwa, na tutapeana maelekezo namna ya kujaza. Jaza kabisa karatasi zako, tia kwenye kabati yako, kwenye sanduku yako, inangojea tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 unakuja nazo hapa. Tusemeni inshallah. Inshallah. Sasa utakapoweka karatasi kichwani, ukaweka tumboni, ukaweka mkononi, kama una tatizo linalosababishwa na miguso ya kichawi au tatizo linalosababishwa na miguso ya kishaitani, unalo tatizo hilo, au labda watu wamekuhusudu na husuda ikakushika kweli kweli, au kuna watu wamekudhuru kwa macho na kijicho kikakukamata, au labda matatizo yasiyokuwa ya kawaida unayo wewe, wallahi nakwambia, bishiddati sirri alwaraqat, kwa ukali wa siri iliyojificha kwenye hizo karatasi, kwenye hiyo karatasi uliyoiweka kichwani hiyo, kuna mambo yatakuja kudhihiri mbele yako. Kwanza kabisa, kichwa kinaweza kikakugonga ghafla. Hali hiyo usiishangae. Karatasi inakwenda kupambana na sihiri, inakwenda kupambana na matatizo ikishirikiana na Alqaharia walqayumia. Lakini vile vile unaweza ukafunikwa na giza ghafla, ukawa huoni kabisa. Hali hiyo isikushangae, we tulia, maadhali akili zako zipo, endelea kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo karatasi inafanya kazi na dua ya Alqaharia walqayumia vinafanya kazi. Lakini vile vile kama haukufunikwa na giza, unaweza ukawa unaanza sasa kuona zile dim light, watu wawili wawili unawaona hivyo. Usishangae mtu mmoja lakini unamuona amegawanyika, wameshakuwa wawili. Au unaweza ukaona hali ya ukungu kwenye macho, hiyo isikushangaze. Lakini pia mdomo wako unaweza ukapata ganzi ukawa mzito, au nywele za kichwani kujizoazoa, au kwenda sana miayo, au kupata usingizi mwingi na mate kujaa kinywani. Lakini pia macho yako yanaweza yakawa yanacheza cheza yaminan wa shimala, yanakwenda kulia kushoto, kulia kushoto, ule uchezaji usiokuwa wa kawaida, fauku wa tahta, fauku wa juu na chini, uchezaji usiokuwa wa kawaida. Hii ni ishara kwamba khawasi iliyoko kwenye karatasi ikishirikiana na Alqaharia walqayumia inakwenda kupambana na matatizo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia unaweza ukaona alama nyingine zisizokuwa hizo katika eneo hili la kichwani. Lakini kupitia ile karatasi uliyoiweka tumboni, cha kwanza kabisa utahisi qaaqaatul butuni, ile miungurumo ya tumbo. Tumbo litaunguruma sana, utafikiri kuna radi zinapiga ndani ya tumbo lako. Ikikutokea hiyo hali usishangae. Wa ghazatun kathira, gesi nyingi ndani ya tumbo wakati ulikuwa huna gesi, usishangae. Utahisi vichezo ndani ya tumbo kama mama mjamzito. Nyinyi wenyewe mnajua unapokuwa mjamzito mtoto akicheza utahisi vitu kama hivyo. Lakini wakati mwingine unaweza ukapatwa na vichomi vyenye kuhamahama wakati ule zoezi linaendelea. Unaweza ukaumwa sana kiuno kwa kipindi kile kile tu, au mgongo, au unaweza ukapata njaa sana, na hata kama umeshiba njaa itakupata ya haraka sana. Jua kwamba khawasi iliyoko kwenye karatasi hiyo ikishirikiana na Alqaharia walqayumia inakwenda kufanya kazi. Lakini pia ile karatasi uliofunga kwenye mkono wa kulia, kwanza ule mkono unaweza ukaishiwa nguvu, lakini unaweza ukahisi uzito kwenye bega lako la kulia, kana kwamba umebeba kitu kizito sana. Usishangae vile vile vitu hivyo vinakwenda kupambana na matatizo ulionayo, matatizo yaliyokusibu kwenye afya yako, biashara zako, ndoa yako, kazi zako, na mambo ambayo yanataalaki na maisha. Dua hii jamani, kwa umuhimu wake, Mimi naweza kusema min aujabil wajibati wa min ahamil muhimmati, ni miongoni mwa jambo la wajibu kuliko mambo yote ya wajibu kuhudhuria, na ni katika muhimu kuliko mambo yote ya umuhimu. Tunapomaliza dua kubwa, ile inayokuja inakuwa ni kubwa zaidi kuliko iliyopita, na nyinyi wenyewe mnaona muundo wake, dua hii kubwa kuliko iliyopita. Dua hii siku hiyo itatanguliwa na rakaataini sunnatil haja, rakaa mbili zitaswaliwa kumuomba Allah atukidhie haja zetu. Kwa wale walio udhu wataswali, kwa wale ambao hawana udhu hawatoswali. Kwa Waislamu wataswali, kwa Waislamu kwa wale wasiokuwa Waislamu hawatoswali, ila watasema kwa haki ya rakaa mbili sunnatil haja zilizosaliwa tujibu dua yetu. Rakaa ya kwanza kutasoma suratil Fatiha kama ilivyo wajibu, lakini rakaa ya pili tutasoma washamsi wa dhuhaha mara tatu. Yani rakaa ya kwanza itasoma suratil Fatiha, baada ya suratil Fatiha washamsi wa dhuhaha mara tatu. Rakaa ya pili suratil Fatiha, baada ya suratil Fatiha itasomwa idha zulzilatil ardu zilzalaha mara tatu. Kisha baada ya hapo tukishatoa salamu tutaleta astaghfirullah astaghfirullah mara 100. Kisha tutasema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam mara 100. Kisha baada ya hapo sasa ndiyo tutaanza Al-Qayyumiyya. Al-Qayyumiyya ndiyo ye Al-Qahariya Al-Qayyumiyya. Tutaianza hiyo, utaelekea mashariki. Ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum, ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum mara 313 ukiwa umeelekea mashariki. Kisha baada ya hapo utaelekea magharibi, tutasema ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum, ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum mara 313. Baada ya hapo mkono wako wa kulia utaelekea ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum, ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum mara 313. Baada ya hapo utaelekea mkono wako wa kushoto, itasemwa ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum, ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum mara 313. Na kila unapoelekea upande, kabla ya kusema ya hai, kabla ya kusema ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum, kuna maneno mimi nitakutamkisha. Tena nitakutamkisha kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, japokuwa maneno haya yamekuja kwa lugha ya Kiarabu. Lazima utamke kabla ya kuanza kusema ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum, ya Qaharu ya Hayyu ya Qayyum. Lazima utamke maneno haya. Utasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Allahumma inni as'aluka, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe. Utashindwa kusema ewe Mwenyezi Mungu hakika mimi ninakuomba wewe? Huwezi kushindwa. Ninakuomba bihaqi ismika alqahar, kwa haki ya jina lako Alqaharu. Huwezi kushindwa kusema kwa haki ya jina lako Alqaharu. Alladhi qaharta bihi jamia khalqika, jina hili wewe umewateza nguvu viumbe vyako, viumbe wako wote. As'aluka an taqhara li jamia alkainati, ninakuomba unipe ushindi na uviteze nguvu viumbe vyako vyote. Hata takunu tahta milki, mpaka viumbe vyako vyote viwe chini ya milki yangu mimi. Afya ni kiumbe cha Mungu, kitakuwa chini ya milki yako. Biashara ni kiumbe cha Mungu, itakuwa chini ya milki yako. Ndoa kiumbe cha Mungu, itakuwa chini ya milki yako. Mali ni kiumbe cha Mungu, itakuwa chini ya milki yako. Hata takuna tahta aqdami, tahta milki, mpaka viwe chini ya milki yangu. Usarifuhu haithu asha, nivitumikishe viumbe hivyo namna ninavyotaka mimi. Wa anta hadumani lailan wa nahara, na vinitumikie usiku na mchana. Judan minkan wa karama, kwa ukarimu na utukufu unaotokana na wewe. Unayatamka maneno haya kabla ya kusema ya Qaharu ya Hayu ya Qayyum. Wa as'aluka Allahumma, na ninakuomba e Mwenyezi Mungu, biismika alhayy alqayyum, kwa jina lako alhayyu alqayyum. Ya man yuhyi alkhalaiqa, wewe ndiye uliyevipa uhai viumbe vyote, wa jamia alkainat, na vyote vilivyomo katika ulimwengu huu.
Anta qayyumu samawati wal ardi, wewe ndiyo msimamizi wa mbingu na ardhi, wa man fihinna, na viliomo kwenye mbingu na ardhi. Hayyi umurana wa qawwim lana fi jamii umurina, tia uhai kwenye mambo yetu na utuimarishie mambo yetu yote. Ya man idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, wewe ndiye ambaye unapolitaka jambo kuwa unaliambia lile jambo kuwa, kisha jambo linakuwa mara moja. Kisha ukishayasema hayo maneno, unaomba kheri zilizoko kwenye huo upande ulioelekea. Allah akuletee kheri, kheri ya mali, kheri ya biashara ya wateja, kheri ya ndoa kama itatokea huko, unaomba. Lakini vile vile unajilinda na shari inayotoka upande huo, au ile shari ambayo imekusibu wewe kutokea upande huo, unaiambia iondoke. Kisha ukishamaliza ndiyo unageukia sasa katika upande mwingine, unafanya hivi hivi. Uzuri wa kituo chetu hiki, kabla ya mtu kutibiwa kwanza anapewa semina, anafahamishwa umuhimu wa kile anachokwenda kukifanya. Tena tunapofahamisha sisi, hatukufahamishi wewe uliopo hapa tu. TikTok wanatufuatilia, kila tunapomaliza huwa tunafuatiliwa na watu 1000 wanatazama darsa hizi. Hao 1000 sio wote hawajui, wapo wengine wana maalumati. Hatuna uoga wa kuyatoa haya maalumati kwa sababu ni ya ukweli. Lakini pia wanatufuatilia kupitia YouTube Abu Jadawi Online TV live. Kila napomaliza watu ambao wamefuatilia YouTube hupata wakawa 300, 500, 700 wanafuatilia. Na ndio maana tunasema kuna wengine huwa wanajiunga wakiwa hata nje ya nchi. Kwa hiyo uzuri wa kituo hiki unafahamishwa namna tiba inavyoendeshwa. Kwa nini tunakufahamisha? Ili uwe na thika, uwe na imani, uwe na yakini kwamba hili linalokwenda kufanyika si urongo, si utapeli, ni vitu ambavyo vinafanywa kwa maarifa. Lakini siku hiyo tutatoa maji ya mrehani. Tulisema unakuja na chupa ya lita 1.5, usije na gereni. Watu wanakuwa ni wengi, nyinyi wenyewe mnaonaga watu wanafurika mpaka kule. Unakuja na gereni, si utawamalizia wenzio? Haya maji ya mrehani yatatolewa bure na yatakuwa yamechanganywa na aya za Qur'ani. Zitaingia humo aya ambazo ni munasaba kwa kubatilisha uchawi, aya ambazo ni munasaba kwa kufukuza mashaitani, aya ambazo ni munasaba kwa kuondosha hasadi na vijicho, aya ambazo ni munasaba kwa kuondosha nuksi, aya ambazo ni munasaba kwa kutia nuru na kurejesha mvuto. Maji ya mrehani yanatumika kuoga, kunywa, kupaka, kudekia, yana siri kubwa sana. Lakini pia zoezi hili la dua litatanguliwa na dawa. Lazima tutoe dawa, hatuwezi kuacha. Utaacha wewe mwenye ubakhili, na mali ya bakhili inaliwa na nani? Na mdudu na mchwa. Kuna watu wengine wanafanya ubakhili mpaka kwenye afya zao, mpaka kwenye utafutaji anafanya ubakhili. Toa pesa upate nini? Upate pesa. Itakushuha. Mtume anasema ogopeni sana ubakhili. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, ubakhili uliwaangamiza wale waliokuweko kabla yenu. Fahamalahum ansafaku dimaahum, ukawafanya ubakhili wa mwage damu zao bana. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha vile walivyoharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua hii itatanguliwa na dawa inayoitwa panguso oili. Haya ni mafuta ya panguso. Mafuta haya ni panguso la wachawi. Wachawi watapanguswa ule uchawi wao. Kama wewe ni mchawi na unautaka uchawi, usije hapa, tutakupangusa. Utarudi nyumbani ukiwa hauna kitu. Unarudi nyumbani hauna kitu, na ukijaribu kupaa hupai tena. Panguso hilo. Lakini pia ni panguso la uchawi wenyewe, panguso la mashaitani, hasadi, vijicho na matatizo chungu mzima. Dawa hii itauzwa 10,000 kuanzia tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga na kutuafikia ili tuweze kuyadiriki mambo haya mazuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.